Hii ni JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto kuna upasuaji unaendelea. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya hospitalini, katika chumba labda cha hospitali, ama umeona katika mazingira fulani daktari anaendelea kufanya upasuaji. Inaweza ikawa ni kwa mtu ambaye pengine labda kuna shida fulani ilimpata, basi daktari ukakuta anaendelea kufanya upasuaji ama upasuaji unaendelea katika mazingira hayo. Huwa ni ishara ya kutokea kwa jambo ambalo litabadili mfumo wa mazingira yako. Hivyo ni wakati ambao pia unatakiwa kumwomba Mungu usiweze kukumbana na changamoto ama adha ambazo zinaweza zikajitokeza pindi ambapo mazingira yale ya uhalisia yanapobadilika na kuibuka kwa baadhi ya vitu ama baadhi ya mambo ambayo yanakuwa na hali ya utofauti. Hivyo mazingira hayo yanaweza yakabadilika yakakuletea matokeo ambayo yanakuwa ni chanya, lakini pia yanaweza yakabadilika yakaleta matokeo ambayo yanakuwa ni hasi. Hivyo ni wakati wako wa wewe kuweza kusimama imara, lakini pia jipange sawa sawa, kwa sababu mabadiliko hayo yatakuja kwa nia na lengo la kubadilisha mfumo wa maisha yako. Inaweza ikawa ni kukutoa katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, ama tunasema inaweza ikawa ni katika hali ya kukufanya wewe uweze kuachana na kitu fulani uingie katika hali fulani, ama kuna baadhi ya vitu vitapungua katika mfumo wa maisha yako ama vitaongezeka, na hii ni kutokana na mazingira pindi ambapo yatakuwa yamebadilika katika mfumo wa maisha yako. Hivyo muombe Mungu, lakini pia mshirikishe Mungu katika kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, kwa sababu pasipo yeye hakuna jambo ambalo linaweza likatimia ama likawezekana. Hivyo mshirikishe Mungu katika kila hatua na muombe sana akupe ulinzi wake ili uweze kuepukana na masuala mengine ambayo pengine yanaweza yakaleta mtafaruko ama utofauti kulingana na mategemeo yako. Pengine ulikuwa unadhamiria ama una dhamira ya kufanya kitu fulani kwa nia nzuri kabisa, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hivyo omba ulinzi wa Mungu uzidi kukuimarisha, lakini pia uambatana na ishara ya kutakiwa kupata muda wa kuliwaza, lakini pia na kutuliza akili yako, kwa sababu umekuwa ukijihusisha katika majukumu tofauti tofauti na mambo tofauti ambayo yanaendelea kutumia akili yako, lakini pia unazidi kutengeneza mazingira ambayo yanakuwa ni ya mawazo tofauti tofauti na vitu tofauti tofauti unakuwa ukivipitia vinavyokupa uzoefu fulani. Hivyo inatakiwa upate wakati ama wasaa ambao utapumzika, lakini pia muda ambao akili yako basi utaituliza walau kwa masaa kadhaa ama kwa wakati fulani, ili uweze kuruhusu baadhi ya vitu kujiweka sawa katika mwili wako na uweze kuendelea na majukumu mengine, jambo ambalo litakufanya uwe na nguvu mpya hata unapokwenda kushiriki katika majukumu mapya, basi unakuwa ni mtu ambaye ni mchangamfu, lakini pia kuna haiba ambayo inakuwepo ya wewe kuweza kupata hamasa ya kuendelea kufanya majukumu fulani na kuyatimiza kwa wakati. Hivyo endelea kumwomba Mungu azidi kubariki safari yako ya mapambano yako, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia zingatia zaidi mambo ambayo yanakuwa yanakujenga katika mfumo wako wa maisha, hasa yale ambayo yanakuwa yanahusisha zaidi kuweza kukujenga wewe na kukuimarisha wewe katika mazingira ya kipato, lakini pia katika mazingira mengine ambayo yanakuwa ni ya kukufanya wewe uendelee kuwa na nafasi fulani ama kuendelea kunyanyuka zaidi. Hivyo mshirikishe Mungu katika kila kitu ambacho unakuwa unakifanya, na yeye atazidi kukubariki na kuweza kukuinua pindi ambapo basi unatambua uwepo wake. Hii ni JiPe Media, binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki.